Pambabaw.
Mwana wa Mwafrika, mashambulizi ya Mwajemi tarehe 1 Oktoba alipoimwagia mvua ya makombora Israeli, pamoja na uharibifu uliotokea, ingawa watu wao wenyewe wanaficha, lakini uharibifu mkubwa umeweza kutokea na miundo mbinu mingi imeweza kuharibiwa. Uvamizi huu umeleta shida na shida kubwa sasa. Tunaingia hapo Urusi kwa mtaalamu Vladimir Putin, ambapo kuna mambo kadha wa kadha ambayo yametokea, na mambo haya naona mgogoro unazidi kwenda na mgogoro huu unazidi kupaa juu zaidi kuelekea kusababisha vita vya tatu vya dunia. By the way, tunajua tupo kwenye vita baridi vya tatu vya dunia, lakini tunakoelekea ni kwenye vita vyenyewe sasa vya kupigana, vita vya tatu vya dunia. Huyu mtaalamu Vladimir Putin ameamrisha raia wake kuondoka mara moja nchini Israeli baada ya mashambulizi ya anga ya Israeli kushambulia kambi ya Urusi ya Hmeimim nchini Syria. Warusi 1,500,000 wanaoishi nchini Israeli. Urusi inaonya watu hao kuondoka kabla haijachelewa. Manake sisi hii tunasema basi inawezekana kuna kitu kikubwa kinachokuja ambacho hatujui, sisi sote hatujui ni kitu gani kinachokuja, lakini inaonekana kuna kitu kikubwa kinachokuja, na hii yote ni baada ya mashambulizi haya ya Mwajemi katika taifa hili, taifa la Mungu au taifa teule kama wengi wanavyoliita. Lakini Israeli kwa taarifa yenyewe imelipua ghala ya silaha za Urusi katika kambi ya Hmeimim nchini Syria. Sasa kumbuka, asubuhi ya Oktoba 3, yani leo hii siku ya Alhamisi tarehe 24, kulikuwa na ripoti za shambulio la anga la Israeli lililolenga ghala la silaha katika kambi ya Hmeimim ya Urusi karibu na Latakia nchini Syria. Ripoti hizi ziliibuka kutoka kwa vyanzo kadhaa vinavyokinzana. Abdullah Almousa katika akaunti yake ya X amesema kwamba vyanzo vya televisheni ya Syria vilidai shambulio la anga la Israeli lililenga ghala ndani ya kambi ya Urusi. Sababu ya shambulio hili ilihusishwa na kuwasili kwa ndege ya mizigo ya Irani kutoka shirika la ndege la Qeshm Fars. Almousa pia alisema kwamba ndege ya Irani ilitua siku mbili mapema ikidaiwa kubeba msaada wa kibinadamu kwa raia wa Lebanon huko Syria. Siku moja baadaye ndege ya pili ilitua tena. Ndege ya pili ilihusishwa na kampuni ya Qeshm Fars. Haikuwa na tangazo rasmi ilipowasili, jambo lililozua shaka hasa kutoka Israeli kwamba inaweza kuwa inasafirisha silaha. Almousa aliangazia kuwa vyombo vya habari vya Urusi viliarifiwa kuhusu kuwasili kwa ndege hiyo na habari zikiwemo video na picha zilizotolewa na ripota wa Russia Today. Kulingana na vyanzo vya televisheni vya Syria, shambulio la anga la Israeli lililenga ghala katika kambi ya Urusi ya Hmeimim. Mlipuko huo pia ulipiga maeneo mbalimbali ya kijeshi katika jimbo la Latakia sambamba na shambulio kwenye ghala hilo. Inaarifiwa kuwa Israeli ilianzisha shambulio hilo takriban saa moja baada ya ndege ya shirika la ndege la Irani Qasem Fars kutua. Kufuatia shambulizi la Israeli, ndege ya doria ya anga ya Urusi ilionekana kwenye anga ya Latakia. Ndio maana nikakwambia vita hivi mahali vinakuelekea, mgogoro unakuwa ni mkubwa sana. Ukumbuke kuwa Urusi na Marekani ni mahasimu wakubwa, na Urusi yuko nchini Ukraine akiipiga akifanya operation yake, maana sio kupiga, by the way, anafanya operation yake nchini Ukraine, hilo usilisahau. Na wakati huo huo ukumbuke Marekani ni swaiba wake na Ukraine, lakini huyu Mwajemi ni swaiba wake na Urusi, ambapo Mwajemi amekuwa akimsaidia Urusi katika hivi vita ambavyo vinaendelea nchini Ukraine. Usilisahau hilo.
Kumbuka zile drones za kamikaze ambazo zilibadilisha kabisa mchezo wa kivita nchini Ukraine, hasa hasa katika mji wa Kiev, ambapo Vladimir Putin alitumia hizi drones za kamikaze katika kuishambulia Ukraine na kusababisha vita, yani ikampa nguvu zaidi. Lakini siku kadri ilivyozidi kwenda, tunakumbuka mkataba waliosainiana kati ya Urusi na Wajemi, mkataba wa kuuziana silaha. Tukakumbuka tena baadaye Mwajemi akamuuzia Urusi, akampa Urusi ballistic missiles za masafa mafupi kwa ajili ya operation yake pale nchini Ukraine, na mataifa ya nje yakalalamikia hicho kitendo. Haikuishia hapo tena. Tukaona huyu Vladimir Putin pamoja na Ibrahim Raisi kwa kipindi kile, wakati Iran inataka kupandisha satellite juu kwa ajili ya masuala ya ulinzi, lakini walipandishia kwenye mitambo ya Urusi tena kule kule Moscow, nchini Moscow. Kwa hiyo haya yakawa yanawapa wasiwasi na kuwapa shida hawa watu wa magharibi. Lakini wakati huo huo, kumbuka Irani na Israeli hawa ni maadui. Lakini wakati huo huo Irani akiwa ni mshirika wa Urusi, Israeli yeye ni mtoto wa Marekani. Sio mshirika tu, maana kuna mshirika alafu kuna mtoto. Maana Marekani ni Myahudi na Myahudi ni Marekani, yeye ni mtoto wa Marekani. Sasa huyu Myahudi ambaye ni mshirika wa Marekani na huyu Mwajemi ambaye ni mshirika wa Urusi wako vitani, wanapigana. Na ukumbuke Marekani hasimu mkubwa sana sana kama nilivyokuambia wa Marekani. Na Urusi huyu ndio alikuwa yuko pale Syria kwa ajili ya kumlinda yule Assad ambaye sasa wa Marekani walitaka kumng'oa kama walivyomng'oaga Colonel Muammar Gaddafi, kama walivyomng'oaga mzee Saddam Hussein pale Iraki, na tayari wa Marekani wako pale. Ndio maana ikabidi Urusi aingie pale kwenda kusaidia. Akwenda kusaidia huko huko nchini Syria, bado Irani na yenyewe iko nchini Syria. Ndio maana utakumbuka yale makombora 500 ambayo Mwajemi aliyarusha upande wa Israeli. Nakumbuka miezi kadhaa iliyopita, ukiachilia hii ya tarehe 1 Oktoba, utakumbuka yale makombora Irani alikuwa anasema analipa kisasi dhidi ya Israeli kuua balozi wake ambaye alikuwa ni balozi kwenye huku Damascus nchini Syria. Kwa hiyo ikawa iko namna hiyo. Sasa hivyo basi ikabidi sasa huyu Mwajemi atupe na kutuma hayo makombora kuyanyeshea upande ule wa Israeli, ingawa kulikuwa na nchi kama 37 pale ambazo zilikuwa zikimsaidia huyu ambaye ni Israeli au Myahudi, taifa la Mungu hili. Kwa nchi zile zilipeleka pale mifumo ya ulinzi zikiongozwa na kiranja wao ambaye ni Marekani. Sasa kulingana na hiki kilichotokea tarehe 1 hapa ndicho kilichosababisha sasa, kwa sababu anasema hii ndege za Irani zilienda kule nchini Syria kupeleka misaada ya kibinadamu, lakini bila taarifa. Israeli hana taarifa na ndege hizi. Kwa hiyo yeye Israeli moja kwa moja wakajua kuwa hizi ni silaha zimepelekwa kule Syria, kwa sababu kumbuka makombora haya yaliyotupwa upande wa Israeli yamerushwa kutokea Iraki. Ukumbuke hilo jambo, yamerushwa hapo kutokea hapo Iraki hapo. Ndo sasa nafikiri akawa na wasiwasi tena kuwa ina maana hii ni silaha, hizi ni silaha, hii ndege imepeleka silaha nchini Syria kwa ajili tena ya kuishambulia Israeli, ndio maana imebidi alipue. Lakini matokeo yake ameenda amepiga kwenye kambi ya Urusi ambayo iko nchini Syria. Sasa huyu mtaalamu Vladimir Putin amewaambia Warusi sasa wanaokaa huko Israeli waweze kurudi nyumbani, kwa sababu kuna Warusi milioni 1.5 wanaoishi huko nchini Israeli. Na Urusi au Vladimir Putin amewaonya watu kuondoka kabla hawajachelewa. Je, swali, nyuma ya pazia ni nini kinachofuata? Nyuma ya pazia kuna jambo gani hapa? Maana Marekani na Urusi wanapigania nchini Ukraine. Je, hivi vita vimepanuka vya Marekani na Urusi kwenda kupigania Mashariki ya Kati au ni kitu gani kinachoendelea? Na kwa nini Urusi waambie hawa waondoke kwa haraka? Kwa nini Urusi waambie raia wake wanaoishi nchini Israeli wachomoke haraka hapo Israeli? Ni nini kinachokuja? Ndilo ambalo swali tunajiuliza mimi na wewe. Lakini hatupendi vita, hatushabiki vita. Tungetamani vita vingekuwa vimeisha Lakini mimi na wewe ni nani hata tuzuie vita? Maadamu sasa vita ndio hivyo vyenyewe kama mnavyoona ndugu zanguni, tayari huko mambo yamekuwa si mambo. Kwa hiyo tunaendelea kuombea amani ya dunia hapo Mashariki ya Kati, Ulaya Mashariki, huko Afrika na kwenyewe kumekuwa na vita vingi, vita vinavyoendelea sehemu mbalimbali, hasa hapo Kongo na maeneo mengine pia. Kwa hiyo hatupendi vita, lakini sasa ndio ulimwengu ulivyo. Binadamu wameamua kugeuza ulimwengu kuwa uwanja wa vita. Kwa hiyo ndizo habari tulizo nazo ndugu zanguni, ambazo tumeona tuwaletee hapa katika chaneli yetu ya Ukuu wa Mwafrika na IBM Channel. Asanteni sana.